Kuna kauli moja ilitokea kwenye mtandao, nikaona vijana wenye nguvu wanaongoza mweupe.
Yeah.
So napenda tufafanue vizuri, labda ilikuwa kuonyesha Yesu anakuja au aje.
Naweza nikasema kwamba tu vijana wenye nguvu siku zote tunaandalia vitu vizuri. Hatuna budi sana ya kuongea mengi, lakini hiyo ni wimbo ambao tunaandaa katikati ya miezi inakuja hapa mbele. Nyimbo ambayo itatoka kabisa ni video ya title wimbo inaitwa Yahweh, na tulianza kuandaa toka mwezi uliopita na mpaka tuko kwenye maandalizi, na ninaamini kwamba Mungu atasaidia, na pia mna good message. Tunachohitaji ni watu wapate message nzuri.
Yes, sir.
Kuna mashauri, kuna maonyo na kuna neema kwa yule anayepokea na kutafakari. Kwa hiyo
So yeah, na sitakata kidogo ni kusemea kwa hiyo nyimbo ya We, nimeona mna feature wasanii wakubwa sana wa gospel kama vile Sofia Mlemba, mwingine nikaona kama kijana wa mwenye anaishi wapi Kentucky, Godfrey kama sijui hapo pale, au na ule Stefano kama anaishi pale Iowa City, sijui naona mnachanga changa watu wa mingi sana. Changamoto gani mlipitia kuwapata au njia gani mlitumia kuwapata wa RS wakubwa hapa Marekani?
Yeah, ilikuwa ni si jambo rahisi. Ya, unajua media nakuwa kwanza mnakuwa hamjuani kivile wamoja, but dada yetu Sofia pale ni dada yetu, tunamjua, tunaona naye.
Watu wanasema eti yeye ni queen wa Des Moines, wanamuita kama queen wa Shushu.
sawa, queen wao kwetu sisi ni sister.
Yeah. Yeah, kwetu si ni dada.
Ni sister,
Yeah.
Ni dada yetu.
ni dada.
So ilikuwa ni rahisi sana kumfikia yeye. Kwa sababu tulifikia kwanza yeye personal, kisha akatupatia namba za manager, tukaenda manager wake. Yeah, manager alikuwa na issue sana, akatukubalia, tukafanya kazi. Wengine jamaa kule wa Kentucky tulikutana kule kwa Godfrey wakati Mary May.
Sema jina yake la kwa jamii Mary May.
Yeah.
Alright.
Yeah, tulikutana kule kwa Godfrey, tulikuwa tunaenda kule, alikuwa na launch yake album. Tukakutana.
Lunch ni nini? Kwa jua wengine wanadhania kama ni lunch ya masomo au
Ulikuwa uzinduzi wa album.
Yeah.
uzinduzi.
Tulikutana pale Fort Worth,
Uzinduzi, yani anazindua
Wapi?
Texas.
Texas kule Fort Worth.
Rudilia tena hiyo jina.
Wewe changamka.
Mchangamke aje na kwani wanabidi tu watazamaji wa Texas.
Yeah, ilikuwa Fort Worth, Texas ndio tulikutana pale.
Fort Worth, Texas.
Yes.
Okay.
Yeah. Ndio tukutana kule, tukapayana manamba, mnakutana ifu mnajuana. Tukajua ni artist, tukasema yeah, tunaomba namba yako tu keep in touch, tukue tunawasiliana. Akatupatia namba yake. So ilipofika wakati tunataka kufanya hii kazi, tukaona ya tukawa tumcheki jamaa naye kule, tuangalie kama anaweza kuwa interested. Yeah, tukamcheki, hakukuwa na mengi, akasema sawa, yote ni kazi ya Mungu, niko tayari kufanya. Yeah, wengine wote hivyo hivyo tuwafikia hivyo hivyo tu, akasema the same thing, ni kazi ya Mungu, alikuwa na utayari wa kufanya kazi.
So yeah, nafurahi sana kusikia hivyo, lakini kunabidi kuwe wengine wa kwa jua nimesikia tetesi kama mliita watu wa mingi sana lakini wengine wakakatala. Kwa nini wamekataa au uliona kufuatana na mazingira?
Yeah, siwezi sema umekataa, ni yeah, ni kazi ya Mungu ndio, but yeah, ni kazi, no, hawajakataa kazi ya Mungu, ni kazi ya Mungu, lakini there's nani personal life too, you know?
Kwa jua ni kazi ya Mungu. Lakini wamekataa kazi ya Mungu.
Yeah, unaweza ukaleta proposal, sio kila mtu ndiye ataitika.
Shida za kibinafsi.
Atakubali.
Yeah. So hawakukataa eti no, tumekataa tuweze kufanya kazi na nyie nini. Ni wamoja wapo walikutana wako busy na nyimbo zao zingine EP. Ya, wakatuambia kwa sasa hivi hatuwezi tukafanya, maybe next time. Tuka nini hivyo. Wengine ilikuwa tu ni busy busy tu, tukaona ya hatuwezi tuka waste time hata to move on na tushakuwa na hapa.
So hapa najua tunashaongea sana mambo kuhusu my EP, lakini vizio gani mko nayo vijana wenye nguvu? Mnapenda msambaze dunia yote au mnapenda tu msambaze wa jamii watu wa Iowa? Ila vizio yenu ni aje?
Yeah, vision yetu ni kutangaza neno worldwide, dunia nzima. Kama gisi Yesu aliachana sema, enendeni ulimwenguni mkatangaza neno langu. Na ndio sisi tunapenda tufanye. So unaona sometimes sema ya wimbo huo, wimbo kwa Audiomack, wimbo wetu wa Kiingereza, tunatoa nyimbo za Kiingereza lakini tunaimba na Kiingereza, yes.
Na Kiingereza mnaimba? Unaweza kunipatia hata ka verse kidogo?
We need you moja.
Oh, pole sana. Kwamba
You are our savior, you are. Iko Audiomack hiyo wimbo, haina YouTube. So Wengi hawawezi wakaijua, but wakienda Audiomack wakitype kule Vijana Wenye Nguvu watatuona. Wakienda ku Apple Music watatuona huko, Spotify.
Sasa kwa nini hamwitii kwenye YouTube? Inabidi kuna wengine hawajui Audiomack, kama vile mzee wangu kumwambia Audiomack anapotea hapo hapo hapo, nasema kama natupa porini, lakini akijua YouTube anaelewa YouTube.
Yeah, hatujaweka huko sababu kila kitu kinakuwa na wakati. Tuliona kwa tutupe huko sababu tuna wafans huko.
So wakati ya Kiingereza.
Ha?
So uliona sio wakati ya Kiingereza.
No, hapana, sio eti sio wakati wa Kiingereza. Tuliona bado sio muda wa kwenda YouTube because tunapenda tufanye tutoe video. Tutatoa video. Hatupendi tukue na MP3 nyimbo zitakuwa mingi.
Kwa kuna najua kulitokea EP yenu ile ya Shusha Roho.
Yeah.
Labda nimekosea jina au nimesema vizuri.
Ndio
Shusha
Uko sawa.
hiyo.
Roho.
Sawa, sawa.
Lakini kushusha roho niliona mlituma ma audio.
Yes.
Sasa kwa nini ile ya Kiingereza nayo hauwezi kufanya vile? Napenda unifafanue hapo kwa sababu
No, yeah. Yeah, subiri sana nikujibie. So unaona kuna message zimoja au niseme kuna kazi zimoja, sio kila kazi ndio itatoka video. Niseme kwa nini? Cha kwanza kwanza ni pesa. Tunatoa muziki lakini
Nasemea ku audio. Kwa nini so kupitia audio ku YouTube ni pesa?
yes, ndio niko naenda hapo. No, sio pesa. Ni ile subiri nimjibie ni
Mimi nataka ni
Ah, nifafanue vizuri kwanza.
nani? Ni pale tuna make choice, tunaangalia tuangalie huku hizi ngambo sababu mamedia ni za mingi kuko YouTube, Audiomack, Spotify. Sasa tunapewa tuko na wa fans almost nani zote, media zote.
Okay,
So tukaona huku ku YouTube tumeshatoa wimbo, hatuwezi tukatoa wimbo ingine sasa hivi itaribisha kwanza ile message imekutaniwa pale, tutoe kwanza kwengine kule.
Lakini Mungu anasema hudumia. So kuhudumia kuna mwaka.
Ya tuna hapana, si ndio pale tunarusha kote. Wenye viko wanasema kule ku YouTube watatuona YouTube, wenye wanasema ku Audiomack watatuona Audiomack.
Sasa kama mimi kama vile tetesi mwanaweza kusemea hapo ni kuhusia kuna wengine watu wa Kiingereza wanafuata kwenye YouTube lakini hawafuati kwenye Audiomack. So na wewe unamuhimu ile njonjo kusikia ile neno ya Kiingereza. Ndio maana niko nagusia gusia sana hapo kauli yenu.
Yeah. Yeah, ukiangalia sana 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 kabisa
Yeah.
nyimbo za niseme nyimbo za hizi za English au tuseme kama gisi ulisema hapo eti watu wa Uingereza wanafuata sana YouTube. Yeah, watu wa Uingereza wanafuata sana hizi zingine Spotify sana. Niseme almost 90 something percent ni Spotify. Hivi zaidi hii Audiomack nayo imekuja moto, ndo watu kabisa unaona nao wazungu wanaenda huko, watu weusi hivyo hivyo, watu wengi wengi tu. Tunapata hata watu wa India unakuta na comment pale eti nice song, I like it. Amesikia kutoka wapi? Audiomack, ameona huko pia cause YouTube kule sometimes ni audio search ndio inakuja, but kule kwa Audiomack ukiposti inaenda yani worldwide, mtu watapiga pale eti akitia tu pale Jane Wright anapenda listen nyimbo za gospel only.
Akita gospel mnatoka na mnatoka.
Yeah, watakuja pale yani nyimbo za mpya mpya eti new song, new song, new song. Na si pale tutakuwa tuko pale anaona tutakuwa click hapo.
Aha.
Akisikia hivi anasema wanaimba English, wanaimba Kiswahili, wanapiga hivi. Akiona English amependa ana follow. Kitu kama
Fresh sana. Fresh sana kugisu ulifafanua hapo. Kwa na mimi hapo nimeanza kuogopa kusema okay, vijana wenye nguvu labda wanachagua nyimbo kusema ah, najua nyimbo tukija ku YouTube naona itaenda, acha basi tusukume tuende ku Audiomack. Na kijana ameoa, kuna kauli moja naweza kusema kuna msanii gani mnapenda kuimba naye collaboration? Mwenye anasema nikiimba na huyu kweli ananipatia nguvu.
Msanii gani napenda kupiga naye
Wa gospel. Yeah, acha nikusema basi gospel. Kwa sababu naona hapo nilikutengenezea kichwa kidogo.
gospel? Gospel artist.
Ya gospel artist. Kiingereza hicho?
Yeah.
unauliza swali na unaongea baba.
No, aliniambia gospel artist, ndio akasema ni Kiingereza.
So, niseme wote tu.
Kiingereza.
Yaani wote.
Wote.
Yeah. Wote wenye atakuya tunaimba naye tu.
Hawezi kuchagua mtu.
Sio lazima ni choose, sio tunafanya kazi ya Mungu. Hatuchagui mtu wa kufanya naye kazi. Ikikuwa anakuya anasema twende tuhubiri, ni lazima tufanye kazi. Sio lazima tuchague eti huyu jamaa aimbai fresh, huyu anaimba hivi, hapana tuziimba naye. No. Hatuna hivyo.
So amchague.
Hatuchagui.
Na mtu kuwataka kuimba na nyinyi itabidi nipitie njia gani? Na mimi niende kwa pastor kwa sababu kuna mwingine msanii wa gospel, mwingine msanii wa gospel wa Mungu, kama vile naweza kusema kama Good Luck vile ni wa kumfanyia interview akaniambia kijana, kama unapenda kunifuata mimi pitia kwa mapasta. So na nyinyi njia gani, na nyinyi mnapitia njia gani niwapate? Kama napenda nipige collaboration na nyinyi.
Yeah, ku pia collaboration na sie, yani ni kupitia sie tu.
Email address.
Pitia nyinyi tu.
Email address kama utatuma Email, kama utapiga simu, kama uko na namba fresh tu.
Yeah.
Hatubagui, hatuna difficult. Yaani ukipiga simu tunapokea, unatuambia shida, kila kitu kinaenda sawa.
Unamwambia shida.
Shida yako.
Oh, shida yangu.
Yeah, shida.
Oh, fresh, nakuelewa sana. Na hapo kijana ndiye naweza kuuliza swali kusema.
Sorry.
So kuna swali naweza kuuliza ni kusemea hii kazi, najua kazi za mingi sana wako na management.
Yeah.
So kwa nyinyi vijana ni nguvu na mwe mna management, kama mnamficha kule pembeni tumjui au aje? Au mna mwenye nguvu na ile nguvu najibeba nyinyi wenyewe.
Vijana wenye nguvu inasimamiwa na sisi.
Na roho au na nyinyi? Nimezani kama na roho.
Imesimamiwa na sisi, lakini kwa uongozi wa nguvu za Mungu. Na vijana wenye nguvu haina ubaguzi kama gisi umesikia umeongea. Na wala hainaga na virudisho au tuseme malipizi. Kwa sababu mtu ametufanyia ubaya tumlipize ubaya, hapana. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu na kusukuma wale wengine ambao wanahitaji kuendelea kuwa kama sisi, tuwa push up waendelee kutangaza neno la Mungu. Maana kunaweza kukawa mtu anataka mtumikie Mungu tuseme kwa njia ya wimbo. Tuseme labda hajawahi kuimba, lakini akajisikia labda nataka nifungue wimbo wangu wa kwanza na vijana wenye nguvu. Sisi hatuna tatizo na hilo. Tutasikia message yake inasema nini, na ikiwa kutakuwa kusaisha tunasaisha. Kama kutakuwa ni vizuri, tunakaa chini sisi kama sisi. Sisi ndio management yetu yenyewe, tunakaa chini tuna discuss kwa ajili ya hilo swala. Jibu ikienda vizuri, tukisema ndio ndio inakuwa ndio. Na ikiwa tutakuwa tayari tunamwambia hapana, tutakuwa tayari lakini tutafanya hiki kitu. Maana tuko kitu tunavunja mtu moyo.
Mbona mtu mmoja? Sasa mkikataa hamtamvunja moyo.
Hapana. Hatukatai.
No.
Yaani sisi tunaweza tukakataa kwa mtu ambaye yuko kinyume kama si Mkristo.
Kinyume. Lakini kila Mkristo nakubali.
Tunaweza, lakini Mkristo yote anatangaza neno la Mungu ambaye anaamini Mungu wetu mmoja, sio miungu. Sio miungu madawa, Mungu mmoja tu.
Mmoja.
Tunatangaza neno la Mungu sote kwa nia hii moja, huyu tutafanya naye kazi.
Mmoja.
Lakini sijua miungu yake, madawa yake, hiyo inamwangalia.
So unajua kazi ya Marekani, watu wa Mungu wasema mtu kwa kuimba gospel ni pesa sana.
Haituhusu.
Hadi nasikia wale wanasema wanapigia ku nyimbo moja 5,000. Lakini na nyinyi mnapitia shida gani ya mambo ya fedha? Najua sio kwa bure, sio hivyo? Hivyo nikipenda niimbe collaboration mtacharge ngapi?
Yeah.
Au ni kwa bure kwa ajili ya kazi ya Mungu?
Sie vijana ni nguvu atu charge.
Ni kwa bure.
Atu charge, yes.
Yaani hiyo uhuru kabisa.
Ukija tunapokea, tunasikia. Yaani si kazi yetu pale.
Hadi mnisikie.
Ha?
Hadi mnisikie.
Tunasikia message,
No, tunasikia
No, tunasikia.
wimbo.
yeah, hatuwezi tunaenda tu eti yeah, twende tu record. Ah ah. Unaleta kwako yako wimbo tunaisikia. Tunasikia iko na message gani. Kisha tukiwa na vya kuongeza, maybe suggestion, maybe za kuongezea kama tunaona ya, kama ni vitu viko off, tuna offer tusaidie kufix kama atakuwa iko ni wimbo wake, kama ni wimbo wa huyo mtu ataleta. So tuko pale kuitika kufix, kutengeneza au kufanya kazi.
Tengeneza.
But kulipisha gospel tulipisha. Yaani kuchukua mtu anapenda kuimba na sisi free of charge
So hivyo hapo nafafanua collaboration ni kwa bure.
yeah, kwa bure.
Yes.
Lakini sasa ile kushoot ma video sio pesa. Kwa jana kuna tetesi mwani niliongea na Joshua Promise. Najua nimtandika interview pale Kuda Festa.
Yeah.
Agusia eti kwa kwanza audio 500, tena video 1000. Yaani sisi wa Kristo tunakufa. Na tena hivyo ukitaka, na nilipiga interview na James ya Nguvu maeneo ya Arizona, naye akasema eti hawezi kwenda kurekodi video kwa bure, na ni pesa.
Yeah.
Yes.
Sasa na hiyo nayo mnapitia hiyo changamoto au nyinyi ni watu wa Mungu kila kitu ni kwa bure?
Hapo nadhani nikajibia inafatana, inalingana na time, niseme wakati.
Mnapatana.
Yeah, kuna tushafanya collaboration na Monga Hosea kama mjua. Yeah. Natoa mfano sababu inaendana na swali yako. Tushafanya naye collaboration, tukaimba wimbo wetu, tukagharamia sie kila kitu.
Yeah.
Tukaenda audio tukagharamia, video pia hivyo hivyo. Yeah. Kusema kwamba kuchangia eti kama mtu anakuja imba na sie kisha ku video tunaenda tena bure.
Hiyo inakuwa sometimes, I mean, kama hii video yetu ambayo tumefanya hapa, sisi ndio tumegharamia kila kitu. Yeah, kutoa tu ma vocals ni wao wametuma, wamerekodi huku, wametuma tu huku, sababu Marekani hapa wasanii wengi wako na home studios. Unakuta anaingia Marekani studio na
Home studio. Nifafanue hapo nini?
home studio, yani studio ya nyumbani, kwenye basement hivi, anakuwa na ka studio kake, computer, mic,
Au studio nyumbani sawa. Na anatoa nyimbo kali hapo.
na anaimba pale vile, kisha kutumia nani. So hiyo kwa sauti naweza nikasema kwa wale ambao wanahitaji good quality kivile, ndo wanaenda kwenye zile studio kali. Yeah, wanapigwa hizo 500 kama ni kweli, wanapigwa hizo 500.
Zinaendana.
Yeah. Ila kwenye video sasa ndio kunakuwa kama kutakuwa kusaidia au tunafanya hivyo tu.
Mnafanya hivyo?
Yeah. Cause mtu anaweza akaja, tuseme kwa mfano nakuja eti yo niko wimbo napenda niimbe na nyinyi.
Ndio.
Wewe umeshajipanga, uko na kila kitu, uko na pesa za video, kila kitu. Tunaweza tukakuuliza, so video unapanga aje? Wewe unasema so yeah, video kila kitu you covered, hapo hatuwezi tukafanya kitu. Umesha cover hivyo. Lakini kama unakuwa like yeah, video nimetayarisha lakini niko short on this on this, tunaweza tukajiangalia sisi tuangalie gisi tuko, tukasaidiana hapo hivyo video ikatoka, hata kama haiendi kwenye yetu account.
Nasaidiana.
No.
Ikingani kazi yote ya Mungu tunafanya, so ndio sisi tunafanya.
Watazamaji mnasikia hapo? Mtayarishe vyombo. Vijana miguu wako hapo wataimba nyimbo inaenda duniani mpaka watu wa nje wanasikia nyimbo. Na hapo pia nimewahi kusikia gospel, watu wanasema gospel ni business. Mna faida gani mgospel? Kwa jua Mungu alisema, Biblia inasema rudisha moyo na kimwili, sio? So kijana mimi napenda nifafanue vizuri hapa. Gospel kweli ni business au wanaambia Mungu watu wa Marekani? Kwa jua naona nyimbo zinatoka toka iko kama mapinjano. Na tena watu wa gospel wapendani.
Kijana,
So eti siwezi kuimba na wale kijana.
gospel kama gospel sio business.
Sio business. Kwa nini?
Gospel sio business. Gospel ni kama vile injili tuseme. Yaani ni kutangaza neno la Mungu.
Ndio.
Wewe kama pastor, tuseme pastor uko chechi. Unaona? Unaenda chechi, usikue au pastor hawezi enda chechi ahubiri ategemee eti naenda humu kanisa lakini watanilipa. Hawezi ukafanya hivyo. Unaona? Ndo the same kama vile gospel, injili ni injili siku zote. Hauwezi fanya kitu jua utegemee mapato. Unaona? Unaenda chechi, hawendi chechi jua eti nitalipwa. Haikuwagi hivyo.
Yeah, naweza nikaongezea hapo na kama tusema ati business.
No, tetesi imetokea sana eti watu wanasema sasa hivi gospel analia YouTube, YouTube inalipa.
Yeah.
Ajabu sana mimi naanza kuimba nyimbo za hivyo.
No, yeah, hiyo naweza nikasema hiyo sio issue.
Na ndio maana nasema
Hiyo sio issue.
Na tena mpendani, eti nyinyi kwa nyinyi mpendani.
Hapana.
Au ni kauli ya watu tu, ni watu wapendani.
Ni watu. Watu wapendana, hapana watu wa gospel wapendana.
Nimesikia watu wa gospel
Watu ndio wapendana.
Ni baadhi.
Yeah, baadhi ya watu niseme
baadhi eti siwezi kuimba na kijana.
kuna watu unaweza kufanya vyako, mimi nisipende, nasema sitafanya kazi na yule jamaa. Yaani sitafanya kitu na yeye kabisa. Unaona ni mtu huyo hivyo. Na ukishaona Mkristo kama Mkristo akikuwa na kauli kama hizo, yaani ndani mwake hana roho.
Hajakomaa ndani kabisa.
Anja kama
Sababu ukitaka kujua Mungu ni nani, Mungu ni upendo.
ndio.
Na kama una upendo, yaani una Mungu ndani yako. Yaani ule Roho Mtakatifu ana ndani yako. Ye Mungu mwenyewe ni upendo. Sasa Mkristo kama Mkristo unakuwa na chuki kwa Wakristo wenzako. So unaona kama hapo hivyo bado sana kabisa.
Ni hatari?
Unafanya kujituma wewe.
Ndio.
Yeah, unafaa kujituma wewe. So unaweza sema hiyo ya kusema wa gospel wanachukiana ni wameshaanza kuichukulia kimwili sasa.
Kisanii.
Kisanii unakuta mtu ashaanza fanya kitu aonekane.
Yaani kwa beef ni kama vile beef anaonekana anafanya special kuzidia wengine.
Yes. Unakuta anajitahidi sana video kwa kali, kali mavazi hivyo sija, yani unaona.
Anaenda kupigia Dubai, gospel anapigia Dubai.
Huko toka hapo unaenda Dubai kutafuta location tu mwenye itaua nani? Itaua mwaka.
Yeah.
Iko ya kwanza kwa mwaka, ya mwaka. So hiyo kitu ni mtu kisa anajibeba, unakuta yeah, kisa anajibeba.
Au ni mtu sana anajibeba.
Ukikuwa mwenyewe unapenda masifa, utakuwa masifa tu. Mtu wa masifa anakuwa wa masifa. Ukipenda ka kitu ka nifanya kani nionekane, nifanya kani nionekane. Utaonekana. Lakini ujue wewe fanya vitalipiwa kwa mbele. Mungu unaona anajudge. Yes, so sisi hatuwezi tukasema eti fulani na fulani wanakuwa hivi nini nini.
Watazamaji wa AloboVibes unasikia hapo?
Ya, na nikazie hapa, naweza nikasema kwamba kazi ya Mungu ya uimbaji sio business.
Yeah. Sio business. Watu wamebadilisha tu kineno.
Yeah, yani niseme hapa, niwaambie tu watu kwamba kazi ya Mungu au injili ya nyimbo sio biashara.
Sio biashara.
Pesa unaweza kutupatia sisi pesa, vijana wenye nguvu, kwa gift.
Kwa bariki.
Yaani unajisikia mwenyewe like, ah, nyimbo zetu zinanibariki, nitafanya hiki kitu juu ya hivi. Tuseme kama YouTube.
Mshabarikiwa? Mtu ashawabariki.
Kubarikiwa.
Njia mingi tu.
Yaani kuna njia nyingi ambazo tunabarikiwa. Hatuwezi tukasema baraka ni ya namna gani, lakini baraka ziko kila njia.
Zipo. Kila njia, kila njia. Sawa.
Yeah, so ni kwamba tuseme kama vile YouTube.
Ndio.
Watu wanasema eti oh, YouTube inalipa. Lakini YouTube hailipi mtu asiyefanya kazi, sio?
Ndio.
Na tunafanya kazi ni ya Mungu, lakini YouTube inalipa kama gift kwa kazi ambayo tunaifanya.
Kama gift.
Inatupongeza kwa ile kazi tunafanya nini?
Eti hongera.
Tunafanya, hongera kwa hii kazi mnafanya. Lakini watu wanachukulia kwamba wanalipwa na YouTube.
Ndio.
Sisi tunalipwa na YouTube, sio kwamba sisi ni wajao tunaenda kwa YouTube tukaambia bwana tunaanza imba sasa mwanze kutulipa.
Ndio.
Hapana.
Ni kazi mlipitia.
Kwa sababu kwa hivi ndio kutokea tuanze kuimba mpaka hiyo hatujalipwa na YouTube. SK, je YouTube ndio sisi tuache kuimba? Hatuimbii YouTube.
Maneno ya watu hao.
Tunatangaza injili.
Ndio.
Wachungaji wetu au mapastors wanaendaga wanahubiri makanisa. Baada ya ibada wanakuwa wanatoza pesa kwa kila Mkristo, eti mlipe mchungaji wenu aliyewahubiria. Jibu ni hakuna. Kwa hiyo neno la Mungu liko bure, liko free, liko huru.
Bado si watu. Na bure.
Kwa yule atalipokea vizuri litamsaidia. Kwa yule mwenye hatojali vinamwangalia.
Tunamwangalia.
Kwa hiyo muda ndo huo hivyo.
Yeah.
Sasa watazamaji wa Alobo Vibes, mnasikia wanasema eti kazi ya Mungu sio biashara. Na wale wenye wanafikiria eti kazi ya Mungu ni biashara, kwa leo wamefafanua hii kazi unafanyia kwa bure ili Mungu afanye nini, akuongezee. Na tena pia kuna kauli moja inatokea kusema nyimbo zenu mnaimba na wanawake, eti ma voice, lakini hao wanawake si hamjawahi kuwatambusha vijana wenye nguvu. Nasikia makauli inatokea sana eti vijana wenye nguvu wanaimba na nasikia sauti ya mwanamke huyu, labda ametokea Dar es Salaam au labda ametokea China, lakini napenda kufafanua vizuri ni masauti za watu gani hao?
Yeah, hao wasichana ni wake zetu.
Au wake zenu.
Wake zetu.
Watazamaji wa Alobo Vibes mnasikia eti ni wake zao, mseme kama anatokea Dubai.
Kuna ni wake zetu na wengine ni madada wanatusaidia kuweka masauti.
Madada
Yes.
Yeah. Ni kwamba hao wawili wameoa.
Yeah.
wameoa.
Yeah.
Yeah.
Mjitambulishe labda watazamaji wajue vizuri. Kwa mimi sikuwa najua, leo najua.
Maoma. Tuisha tunaoa.
Yeah, iko hii mambo iko wazi.
Okay, mambo kwa.
Ana mke na mtoto, ana mke ni mjamzito, na mimi pia nina girlfriend. Siko free.
Watazamaji mnasikia?
Yeah, nina girlfriend.
Hakuna kupewa namba.
Kwa hiyo masauti kwa mara nyingi hatunaga gharama sana, maana wake zetu ni waimbaji wazuri tu na tena wanatusupport kwa kazi ambayo tunazifanya. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kile kidogo wale ambacho wanatupatia. Pia wanawake wazuri, wanaoga wa Mungu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu pia wanatusaidia kuingiza zile chorus na mengine. Kama nasikia mambo yananona nona nini yanapigwa vizuri.
Nimesikia sana, that's why nikauliza kwa jua kauli ya watu kaniambia Alobo, hao jamaa inabidi waulize hii swali. Kwa jana nasikia ka sauti kanapanda juu sana hadi kanaingia moyoni, lakini nimedhani kama mwanamke ametokea Dubai. Yaani watazamaji wa Alobo Vibe, hapo bado tunataka tuishie, napenda yeye wenyewe wawashaurie. Shauri gani mnaweza kushauria watazamaji wa Alobo Vibe?
Mimi tu niseme kwamba kwa Alobo Vibe Vibe tunashukuru kwa moyo ambao unao, moyo wa shauku na kutaka watu wengine wafahamike na watu wajue mengi sana kupitia hii Alobo Vibes. Na niseme tu kwamba tuko hapa pia tunakusupport, sio mwenyewe kutusupport sisi, lakini tunasapotiana, maana tungekataa ingekuwa njia nyingine. Lakini kwa sababu tunalitangaza neno la Mungu na tunataka kila taifa lijue kwamba ukweli wa Mungu unapatikana, na ndio maana tuko hapa. So mashauri yetu kwa sisi kama vile tuseme kwa mimi, hiyo nisiongelee.
Yeah. Ndio, usiongelee.
Yani nilitaka kwenda vibaya. Mimi naweza tu nikasema kwamba mashauri yangu sana italenga sana vijana, maana tumeshukuru Vibes, na pia ushauri unaenda kwa vijana wetu ambao wanasikiliza nyimbo. Ni kwamba kwenye nyimbo zetu hatuimbi kwa ajili ya kujisifu.
Hatujiimbi kwa ajili ya akili au ujanja. Hapana. Tunaimba kwa sababu tumepata neema, tunashukuru Mungu kwa sababu alitusaidia tukajitambua, tukajua utu wetu na thamani gani mbele za Mungu. Na tukaona kuwa itakuwa vizuri pia tukimsifu Mungu katika sifa. Maana maandiko inatuhakikishia kwamba Mungu anaketi katikati ya sifa. Na pia na sisi pia tukaona kwa mfuko wetu ulivyokuwa mdogo na mapato yetu kuwa madogo, tutamtumikia Mungu kwa ile kidogo yetu. Tukipata kidogo yetu tunafanya. Tukikosa tunajitahidi, hivyo hivyo polepole, lakini ikipatikana tunaendelea kadri na uwezo wetu.
Yes.
Kwa hiyo tuzidi tu kuombeana Mungu na kuhitaji kufurahia maendeleo ya wengine watu. So asante.
Yeah, mi naweza sema asante kwanza, niwashukuru washabiki wa AloboVibes na watu ambao wanatusikiliza. Yeah, mi naweza nikasema maneno yangu ya mwisho niseme kwamba ukiona mwimbaji wa gospel anaimba, usikuwe unaangalia anafanya nini, usikuwe unaangalia ule mtu. Sikia maneno nakwambia kwa wimbo, sababu hapa duniani hakuna mkamilifu, niseme hakuna mkamilifu.
Yes.
Ukiona mtu wa gospel anaimba, Carolite ndo zake, mashene, sijui vitu vya hivyo hivyo, usiangalie hivyo, sikia neno yenyewe anakupatia. Sababu kuna watu wengine wanajituma, niseme wanajituma kufanya kazi, na atakuwa anafanya kazi kweli, lakini ndani yake atakuwa kabisa hajampokea Yesu. Sasa we ukisema unaona wimbo wa fulani anatoa wimbo, ule aimbaki fresh, ule anaimba imba tu, angalia kisha anajipamba, angalia kisi iko nini. Usikuwe unaangalia hivyo. Yaani mimi naweza nikasema uko unasikia message, sababu mwa ule wimbo, ndani ya ule wimbo mtakuwa mko message, na hiyo message ikikugusa mbariki tu. Yeah. Na tusikuwe tunaweka mwakili eti watu wa gospel tunaimba sababu ya pesa au tunafanya hivi eti kisa ni business. No, sio business. Yes, kuko wale ambao wanafanya kazi business, ki business niseme, ndo wanapata ndani pesa homo, lakini sio kila Mkristo ndo anafanya hivyo. Kuko wale kama sisi hivi tunafanya hii kazi kuhubiri, tunahubiri. Na YouTube ndo the only media that we can go with. Yani media tunaweza enda nayo, yani niseme kutangaza injili, because YouTube iko everywhere.
Ndio.
So ukiona Mkristo anaanza kazi, au tuseme kijana anainuka siku moja anasema na mimi naanza imba, anaanza post YouTube, usisemi ukiwa shimo londa pesa bopi, atafuti pesa, anahubiri. Vingine vyote Mungu ndo anajua vya rohoni. Sisi tuko tunasikia tu message ya nyimbo. Hicho ndio naweza nikasema tusikuwe tunaangalia mtu ambaye anatoa message, tuko tunaangalia message ambayo mtu anatoa.
Na lengo gani?
Yeah, asante.
Yeah, mie nitashukuru AloboVibes kwa kutupatia nafasi hii ya kuja hapa na kujieleza zaidi. Yeah, nashukuru kwa hilo na nitasema tu muendelee kuacha AloboVibes. Kupitia AloboVibes tuna uta learn vitu vingi tu, na muendelee kusikia na mfuate zaidi. Na kwa wale wataangalia hii interview, tunasema asante kwa yote, na tunaandaa msosi kama vijana nguvu, tunaandaa msosi na msosi utakuwa tu fresh na utakuwa moto, na tunashukuru Mungu kwa sababu anazidi kutupigania.
Yeah.
Yeah, thank you.
Yeah. Hello watazamaji wa AloboVibes. Nasema asante sana kwa kuangalia interview mwanzo hadi mwisho. Pia make sure kabla huja subscribe, make sure na subscribe na like na comment na make sure na click the notifications ili uzidi kupata update kwa kila muda na kila saa. Thank you so much. Mtambia swali la mwisho seme Alobo Vibe ni yetu sote. 1 2 3. Alobo Vibe
Alobo
Alobo Vibes ni
ni
ni yetu sote.
yetu sote.
yetu sote.